Wakati ambao mpito wa gredi ya tisa ulikuwa umezua maswali chungu nzima kuhusu swala la ujenzi wa madarasa na kuwepo kwa vitabu vya gredi hii, mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Embu Kosgei Kipruto amedokeza kuwa katika kaunti hiyo usajili wa wanafunzi katika gredi hii ya tisa unaendelea vyema. Shule 135 katika kaunti hiyo zimeendeleza usajili huu bila utata kushuhudiwa.
As a county, we have 335 junior schools within the county, and we are fully prepared to handle grade 9. Actually, grade 9 reported yesterday, and as at today, the reporting is at 97%.
Akizungumzia kuhusu swala la ujenzi wa madarasa ya kusomea ya wanafunzi hao, mkurugenzi huyo alidokeza kuwa ujenzi wa madarasa 137 umekamilika katika awamu ya kwanza na pili mwaka jana, huku ujenzi wa madarasa mengine 129 unaendelea katika awamu ya tatu na nne.
With the preparedness, with respect to infrastructure, we have already done 37 classrooms under phase 1. We last year, phase 1 and phase 2 were done last year. In total, we were able to complete 137 classes, the classrooms that have been finished and the learners are already in. We are also in the process of constructing the 129 new ones under phase 3 and phase 4.
Hali sawia ya mpito mzuri wa wanafunzi wa gredi ya tisa ukishuhudiwa katika mashule jumuishi zikirekodi usajili wa 100% wa wanafunzi hao wa gredi ya tisa. Akizungumza katika shule jumuishi ya Tom Mboya, mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu nchini KEPSHA Fahud Ali amesema kuwa shule hiyo imesajili wanafunzi 154 wa gredi ya tisa.
Sisi tulifungua shule tarehe 6 Jumatatu, na tulifungua shule na wanafunzi waliweza kufika shuleni asli 80, katika asilimia 80% walikuwa wamewasili. Kufikia leo Jumatano, tuko na wanafunzi wote ambao wamerudi.
Mwenyekiti huyu akidokeza kuwa shule hiyo imepokea vitabu vya gredi ya tisa vilivyokuwa vikisambazwa na serikali mwaka jana, huku akiwahimiza walimu wakuu ambao shule zao hazijapokea vitabu kuhakikisha wamevipokea ili kumpa kila mwanafunzi elimu inayomfaa.
Vitabu tuliweza kuvipokea kutoka kwa serikali kuanzia Novemba na Disemba, haswa mwezi wa Disemba ndio walituma vitabu vingi sana, na hivi tunavyozungumza tumepokea vitabu vyote vya kusomea vya grade 9 na tayari wanafunzi wameshapatiwa vitabu hivyo na masomo yanaendelea kama kawaida kuanzia tufungue shule siku ya Jumatatu.
Mary Kyalo, Undugu TV.